Halo kaka Isa Ponda Ispo JR, mzee wa tabia njema. Kaka uko lodi, uko wapi? Weka chuma pembeni.
Wananijua.
Nisikilize kaka. Hivi unajua kama pilipili inawashwa lakini haijikuni?
Wazimu.
Kaka, kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama mtu kaibiwa afu kaenda polisi, anauliza umeibiwa wapi?
Ya nini?
Anasema nimeibiwa Kariakoo. Mtaa gani? Mtaa wa Lindi na Sikukuu. Hajulikani kaibiwa mtaa gani. Tayari tena ninavyokuambia. Swale ATN mdogo wenu. Mzigo wa kwanza kuendesha malori, wazigo wenzio wote wengine waganga, wengine wanatengeneza majiko. Uoga maisha kaenda kujikita kwenye malori. Amini ninavyokuambia. Dogo chuma anayo, gari iko vizuri, stelingi iko vizuri, yani gari yake iko vizuri, ni pamba, stelingi laini, hydraulic ipo ya kutosha. Stelingi sio ngumu kana pika ugali wa jela. Dogo kusukuvaa umwambii chochote. Ana shine, anapendeza. Dereva muda wote yuko smart japo agongi jini. Chuma service inafanywa kwa wakati kama mtoto anabadilishwa pampers.
Unafikiri natania?
Kwanza dogo ana mambo ya ajabu rafiki yangu. Akifika Kitonga watu wako kwenye foleni, yeye anatoa ndizi afu anawaita nyani, anawaambia nyani, oh, niambieni kama mbele kuna askari anataka atoe. Ana michezo ya ajabu ninavyokuambia, anaona kama kibajaji. Dogo sio ana shida gani rafiki yangu. Tayari tena ndugu yenu. Kafika Mbeya hapo Senjele ninavyokuambia, kapigwa mkono na RTO, chuma imewekwa pembeni. Akawa anamfanyia ukaguzi. Kaomba cheti cha gari kiko fresh. Ameomba cheti cha VETA iko fresh. Cheti cha sumu iko fresh. Kila kitu, uhakiki wa leseni uko vizuri. Akaombea dogo uko vizuri, unajitahidi. Chuma nayo naona imetulia. Sasa RTO wakati anazunguluka rafiki yangu, anazunguka gari. Dogo si ana kichanja kwenye mapepe, unaambiwa kakuta ujumbe umeandikwa FFU. Akamuuliza we vipi, mbona longwe unaandika FFU? Unajua Sare kamjibu nini RTO? Anambia hii gari ya Kamanda Lukwele. Wakaanza kuvutana vutana, unaambia anapigwa simu Kamanda Lukwele. Kamkataa, anaambia mimi dereva kama Sare kaka umwangalie mara mbili.
Unafikiri natania?
Yuko ndani ndo namshughulikia. Mimi nishachukua passport size, nishapiga picha, barua udhamini, ndo niko kituoni namshughulikia. Kaka uje ufanye nini wewe, mbona mbishi? Asije mtu dogo atapotea. Haiwezekani Longwe akaandika FFU, fanya fujo uone. Dogo ana akili kweli? Yuko ndani RTO nakwambia, kamwambia atoki mpaka mahakamani. Tuma hela haina haja kuja, wewe mbona mbishi? Dogo atapotea huyo.